Viongozi wa dini wilayani Handeni mkoani Tanga wameshauriwa kushirikiana na serikali kusaidia kupinga na kuzuia masuala ya ulawiti, mimba za utotoni na matukio ya unyanyasaji, kwani yameshamiri maeneo mbalimbali na waathirika zaidi ni watoto wa kiume. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe kwenye maadhimisho ya kumbukumbu ya mjukuu wa Mtume Sayyidna Imam Hussein na mashahidi wengine waliouawa kwa kupinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwenye jamii, na kueleza kuwa Handeni yapo matukio kama hayo, hivyo viongozi wa dini wasaidie kupinga katika nyumba zao za ibada.
Kama viongozi wa dini hatutaamka tukasema yatosha, watoto wa kiume tuwatunze, tuwalinde, imekwisha. Jamani, mimba sasa hivi za watoto ni hatari. Handeni watoto wanaolawitiwa, nikikupa nafasi usidia aongee hapa, watu wote mtaingia chini ya viti mwanze kulia. Ulawiti umeshika kasi. Wako mashetani waliovaa sura inaitwa mwanaume. Watoto wa kiume tunakoelekea, kama hatutawadhibiti tutakuwa na wanaume wanawake, na ndipo kizazi kilipoishia hapo. Mama kulea familia peke yake sio mchezo.
Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Handeni Alhaji Saidi Ngole kwa upande wake amesema changamoto inayosababisha matukio hayo ni kukosekana upendo kwenye ndoa na jamii, hali ambayo watoto wanaachiwa huru mitaani na kukutana na matukio ya unyanyasaji huo.
Hata kwenye sheria ya serikali hakuna ndoa ya unataka sikutaki, lazima ifike mahala upendo, upenzi uwe upendo, amani na mshikamano katika ndoa vidumu, kuhakikisha kwamba kila mtu anachukua nafasi yake. Mwanamume achukue nafasi yake kwenye ndoa, mwanamke achukue nafasi yake kwenye ndoa. Nini maana yake? Lazima waheshimiane, lazima wajue misingi ya ndoa. Kwenye ndoa lazima ijulikane nani kiongozi wa ndoa ile. Sisi Waislamu tunasema mwanaume ndio nguzo ya nyumba. Ikifikia mahala mwanamke watashindwa hilo jambo, tutaifanya ndoa hiyo. Ombi letu ni kwamba watu wadumishe ndoa zao, wadumishe upendo, wafuate taratibu na viapo vyao katika ndoa zao.
Mchungaji kiongozi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Handeni Ismail Ngoda amesema wao kama viongozi wa dini wataendelea kuliombea taifa ili kunusuru matukio kama hayo, ila pia shughuli ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu.
Basi tuendelee kuliombea, maana sisi viongozi wa dini kazi yetu kubwa ni kuomba. Tuendelee kuombea swala la sensa kwa imani zetu. Waislamu muombe dua, Wakristo tuendelee kumwomba Mungu ili afanikishe zoezi hili. Tukifanikiwa Handeni, wote tutakuwa tumefanikiwa. Maendeleo yakija Handeni hayachagui imani wala dini ya mtu, ni maendeleo ya watu wote. Ni jambo letu, tumeshirikishwa na mkuu wetu wa wilaya, na sisi tunajua litafanikiwa kwa sababu tunalizungumza kwenye nyumba za ibada, makanisani na msikitini, kama tulivyosikia, mahali ambapo tunaamini watu wengi wanakuwepo.
Kumbukizi hizi zinafanyika baada ya kutokea tukio la kuuawa kwa mjukuu wa Mtume Sayyidna Imam Hussein na mashahidi wengine akiwemo mtoto wa miezi 6, tukio lililotokea tarehe 10 mfunguo 4 Muharram 61 Hijiria kwa imani ya baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Fungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.